Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba maarufu kama GB64. Kubwa gumzo kwa sasa mjini ni jezi mpya za Simba Sports Club ambazo watatumia katika msimu wa mwaka 2025 2026 zikiwa zimetoka ama zikiwa tayari zinajulikana. Na hapa nakwenda kuzungumza na GB atuambie namna ambavyo anaitazama jezi mpya ya mnyama msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita. Kumbuka msimu huu mnyama anavaa jezi mpya akiwa na mdhamini mpya, lakini pia na hata mdhabuni ambaye ametengeneza jezi hii anasema kwamba ni material ya timu kutoka kule Ulaya, akilinganisha kama na Barcelona, kama vile Manchester City na vilabu vingine vikubwa. Bana GB, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda, yanaachaje kwenda?
Eh?
Mambo yanaachaje kwenda?
Hii umelala nayo au ulivyoamka ndo ukaitinga?
Yaani hii nimelala nayo, sawa, nimeamka nayo na ninashinda nayo. Na sina moja, nazo zote.
Zote tatu.
Yaani nikikaa na nusu saa nabadilisha nyingine navaa nyingine.
Na naziona. Bana, ukitazama tathmini yako jezi hii ya msimu huu na msimu iliyopita, upi utofauti mkubwa ambao wewe unautazama unasema kweli msimu huu mdhamini ameitendea haki Simba Sports Club?
Msimu huu jezi ni tofauti na misimu yote. Yaani kuanzia detail zote za jezi za msimu huu ni tofauti kabisa na misimu mingine. Yaani kuanzia kwenye kitambaa, ukija design yake, ukija kampuni sawa iliyotengeneza jezi, ukija mdhamini mkataba aliyoweka na Simba, yaani vitu vili tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo detail zote zinazohusu masuala ya jezi zimekuwa quite difference na dhamini zote zilizofanya zilizopita. Sio kwamba tunaziponda dhamini zetu zilizopita, isipokuwa tunaenda na muda. Sawa, kila muda una wakati wake. Kwa hiyo hata wao nao watajifunza mengi kupitia nani? Kupitia mdhamini mpya wa Simba, ili tenda inapokuja tena wajue kabisa kwamba Simba tushatoka huku, sasa tunaelekea stage nyingine.
Ndio.
Lakini kwa stage hii detail zote sawa za jezi ya Simba msimu huu zimetendewa haki.
Ndio. Bana, hii jezi ni kama vile mtoko, yani namna unaona umepiga juu nyekundu nyeusi afu kapiga kiatu fulani.
Jezi ni mtoko. Tunashangaa wenzetu wanasema za kwao ni mtoko, lakini huu ndo mtoko halisi sasa.
Kwa mtoko ni upi?
Unaelewa? Huu ndo mtoko.
Huo ndo mtoko.
Hakuna sehemu ambayo watu hawajaniangalia. Yaani kuanzia nyumbani kwangu nafungua geti, natoka nasimamisha boda boda, boda alisimama mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Umeelewa? Ah, jibi vipi? Ah, bwana hii jezi. Yaani kila mtu kwenye daladala, kwenye nini? Yaani mtu anafanya kuangalia kabisa yani. Kwa jinsi gani jezi ilivyokuwa nini ilivyokuwa bora. Kwa sababu ili uwe na jezi bora kuna detail unatakiwa uziangalie, ingredients zilizotumika kwenye jezi tunaita detail.
Ndio.
Kwanza tunaangalia aina ya kitambaa kilichotumika. Vitambaa hivi vina fashion. Sio unavaa tu mavitambaa ya ajabu ajabu.
Hiki kitambaa gani?
Vitambaa vina fashion kutoka Lindirium.
Ndio.
Vitambaa vina fashion kutokana na nini? Kutokana na aina ya climate.
Ndio.
Sawa? Unakwenda kuwavisha watu hiyo jezi na aina ya fashion ambayo inatumika sasa hivi all over the world. Si umeelewa? Sasa hivi timu zote kubwa ndio kitambaa wanachotumia hichi kwa sasa.
Hicho hapo.
Yaani ukishika jezi ya Arsenal, ukishika jezi ya Liverpool, ukishika jezi ya Chelsea, ukishika jezi ya Manchester, Barcelona, Real Madrid, aina ya kitambaa wanachotumia ni hichi kwa sasa.
Ambacho kinatumika na nani?
Kinatumika na Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Kwa huu ndo mtoko.
Yaani huu ndo mtoko sasa.
Wewe mtu wa football, zungumza ukweli.
Umeelewa?
Mwanzo wakati mtani ametoa ulikuwa unasema hii hii, kwa sasa hivi ukichukua hii na ile.
Mimi jezi ya Yanga nilikataa tangu mara ya kwanza. Yanga misimu miwili mitatu nyuma walikuwa wanatengeneza jezi nzuri.
Ndio.
Lakini kwa msimu huu mtani kateleza. Yaani kuanzia hata shingo. Si umeona shingo ya jezi? Yaani hata shingo jezi inakamata hapa.
Ya mtani.
Inakaba kabisa yani.
Ya mtani.
Yaani ile jezi ukivaa usije ukagombana na mtu. Usigombane na mtu. Yaani kwenye shingo hapa mtani amechemka. Hata aina ya kitambaa, kile kitambaa kilishatumika misimu miwili mitatu nyuma. Kwa hiyo sasa hivi watu washaingia kwenye fashion mpya. Kwa hiyo na wao walitakiwa wapate aina ya kitambaa kingine kipya.
Sasa itakuwaje? Na mnaenda kwenye dabi.
Kwenye dabi ni swala lingine, tutakutana huko huko. Swala dabi tutakutana kwenye dabi.
Tutakutana.
Lakini kwanza tunazungumzia jezi. Kwenye swala la jezi sasa hivi kila kitu tunatia tiki.
Kila kitu ni jezi mmemaliza.
Tunatia tiki. Kuanzia sajili tumetia tiki.
Ndio.
Sawa eh?
Ligi haijaanza hapo GB.
Nakwambiaje, kuanzia sajili tumetia tiki.
Tunatunza hiyo.
Tunakuja kwenye mikataba tumetia tiki.
Ndio.
Tunakuja kwenye jezi tumetia tiki. Bado dabi tarehe 16 na
Inafuata kwanza Simba Day.
Simba Day. Simba Day sina, tunatia tiki.
Tunatia tiki.
Simba Day sio tunatia tiki kwa sababu Simba Day umeiona wakati tuko Mafinga, mwitikio wa watu umeiona.
Mnatia hiyo lazima tutie tiki. Ndio. Ndio. Umeona?
Yaani wiki bado siku 12, lakini mwitikio wa watu umeiona ndani ya nini? Ndani ya Mafinga.
Bado siku 9.
Umeelewa? Bado siku 9. Juzi wakati tunazindua, umeona pale watu walivyoitikia.
Juzi hapo sawa.
Tumeingia pale saa 7 ya usiku, lakini still watu walikuwa macho wanatusubiria. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani mwitikio ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo Simba Day hatujawahi kufeli. Sina shaka kabisa na nini na timu ya Simba kuelekea kwenye siku ya nini? Siku yao.
Kwa namna ambavyo unaitazama Simba Sports Club msimu huu, sajili ambazo wamefanya, unaiona wapi? Kwenda kurudisha yale ambayo yamepotea mataji, kwenda kutoa unyonge mbele ya mtani mkianza na ngao ya jamii.
Kikubwa ni utulivu. Umeelewa eh? Ili tujenge timu iliyokuwa bora, utulivu unafanya nini unahitajika. Sio umefungwa mechi moja tunaanza kelele.
Ndio.
Yaani kikubwa ni utulivu, kuupa uongozi utulivu, viongozi watulie, wapate kuendelea kufanya nini, kuiandaa nini, kuiandaa timu. Tumewapa utulivu msimu wa mwaka jana, umeona wametufikisha fainali na timu imeshika nafasi ya pili, tumetoka kwenye nafasi ya tatu, tumerudi tena klabu bingwa. Na kombe tumelikosa kiushindani mpaka imechezwa fainali ndio mtani anafanya nini? Analichukua kombe. Kwa kikubwa ni utulivu ili tujenge timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora. Lakini mimi naamini kila kitu chetu kwa msimu huu kinaenda kufanya nini? Kinaenda kuelekea kurudi.
Kwa hiyo unaiona dabi ambayo itakuwa ngumu kama ambavyo ilikuwa ngumu msimu uliopita?
Msimu uliopita dabi ilikuwa ngumu sana, isipokuwa marefali. Dabi ya kwanza ya ligi refali ndo alikuja kaiharibu nini? Dabi. Hata ile dabi ya ngao ya hisani refa ndo aliharibu nini? Aliharibu dabi.
Ya mwisho.
Penati ya kijili. Na ukija hii dabi ya mwisho, hii migongano migongano, tunaenda tuendi, tunaenda kwa Simba wakakosa nini? Maandalizi mazuri. Ndio maana mechi ikawa imefanya nini?
Lakini marefali
Imepotea. Refari naye vile vile aliletwa refari mzuri, alichezesha fair, isipokuwa kwenye penati ile nayo vile vile alifanya alinjunga.
ndio.
Kwa sababu ile penati ukiangalia Pacome ndo aloenda kumvaa nani? Alienda kumvaa Musa Kamara. Yeye mguu wake ndo alienda kumgonga Musa Kamara.
Wewe kwa mtazamo wako sasa, kwa hizi sajili ambazo zimefanyika, huku kuna Bara Conte, huku kuna Conte, huku sijui kuna Kante, unaona kabisa hii dabi sasa inahitaji marefa wa nchi au wao wa kwetu wanaimudu kabisa?
Sisi refa wa aina yoyote, lakini kwa sababu kuna kipengele cha kanuni wao washakibadilisha kwamba kuna baadhi ya mechi marefa watafanya nini?
Yoyote. Ndio.
Wanaweza wakatolewa sehemu yoyote.
Tatoka
Watuletee tu refa wa nje ili tuje kupata haki.
tarehe 16 hiyo.
Na usije ukamfananisha Kante na Conte. Umeelewa? Unapozungumzia Kante, wewe ushawahi kumsikia mchezaji mkubwa anaitwa Conte? Unaweza ukanipa huyo mchezaji sijui. Lakini Kante, si umeelewa? Kante yupo kwa sababu neno Conte kwa lugha ya Kiwest Africa kule Conte maana yake ni kitu dhaifu.
Conte.
Kante ni kitu ambacho kiko hai, yani kiko active at all the time. Kwa hiyo unaona kabisa bwana Kante na Conte ni vitu vile tofauti. Na Kante ndio mchezaji alikuwa anahitajika na Simba ili tuwatie chaka wasije wakatufuatilia fuatilia kwenye sajili zetu, ndio tuka propose na huku tayari wakajua tunamtaka Conte, wakaenda wakaingia chaka, basi sisi tukapita na nini, tukapita na Kante. Kwa hiyo msimu huu tuna kikosi kilichokuwa bora. Una Jonathan Sowah mbele pale, una Elia Mpanzu kushoto, kulia huku una Bajaber, alafu hapa chini hapa una Jincha Ahoua.
Bajaber. Ahwa. Hatari hiyo, mpaka unakohoa.
Hatari. Alafu hapa una Kante, una Kagoma chini yake, una Kapombe, alafu kushoto huku una Naby Keita.
Hatari hiyo. Nje una Budo.
Umeelewa? Alafu nje una Budo, nje una, alafu una Neo Maema.
Una Kibu. Hajamtaja hapo.
I say, bwana, yani mwalimu mwaka huu mwalimu ana kazi ya kupanga kikosi cha Simba.
Mapiano tu hapo atacheza. Kwa namna ambavyo ulimtazama mtani, mechi ambayo ya mtani imeonekana ni moja tu pale Rwanda, na akapata kombe lake la kwanza kama ambavyo anaanzaga msimu. Ukitazama kikosi namna ambavyo kimecheza dhidi ya Rayon Sports, unaiona Yanga ya tofauti kwa namna gani kuelekea msimu unaofuata?
Mimi mwakani Yanga naiona itakuwa tofauti sana. Labda kama wachezaji waliochukua waje wafunguke, wa click at least 80% ya wale wachezaji waliotoka. Kwa mfano pengo la Aziz Ki. Umeelewa eh? Yaani pengo la Aziz Ki, kumpata mchezaji design ya Aziz Ki ni ngumu. Si umeelewa eh? Kwa Yanga kuna vitu vya Aziz Ki lazima watavimisi. Ukija kwenye swala la Khalid Aucho ambao ndio alikuwa muhimili wa Yanga, alikuwa anaamua sasa Yanga sasa hivi tunachezaje? Nayo vile vile itakuwa ngumu sana kwa yule Conte kuja kumkopi Khalid Aucho. Labda aweze kutoa at least asilimia kuanzia 80 ya vile anavyocheza Khalid Aucho, lakini Khalid Aucho ni mchezaji wa aina tofauti. Kwa mimi naona kabisa pengo la Yanga litaanzia kwa Khalid Aucho hapa katikati. Kwa hiyo mechi ile ya Lions Sport usije ukachukulia kwamba eti ndio kipimo kwamba eti Yanga kisa wamepata kile kikombe wameshinda, basi ukachukulia tayari Yanga iko vizuri. Tusubiri.
Tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Sajili zao ukizitazama
Usajili ni kitu kingine na performance ni kitu kingine. Kwa hiyo kikubwa tusubiri, tutakuja kuona kuanzia kwenye mechi ya nini ya Mwananchi, siku ya Mwananchi, alafu tuangalie kwenye dabi.
Lakini hiyo nayo si kama mnacheza wenyewe, yani kama vile mechi ya furaha.
Ile ni mechi ya furaha. Unaweza ukamleta mwenyeji wako ukampanga vya kumpanga, basi mkafanya ya kuyafanya. Lakini kuanzia hapa ligi inapoanza pale ndo tutapata uhalisia wa vikosi.
Sasa hivi unaniambia kwa Yanga usajili ni kitu chengine na performance
Ni kitu kingine. Na hata kwa Simba sio kote, yani timu yoyote duniani. Yaani unapofanya sajili unaweza ukafanya sajili zilizokuwa bora, lakini mchezaji asije akakupa kile ulichokitarajia. Tulimwona Edwin Hazard wakati anatoka wapi? Chelsea. Mimi kwenye mpira naongea mpira, kwenye straight tunaweka straight, black black, white white. Tulimwona Edwin Hazard anatoka Real Madrid anaelekea Chelsea. Anatoka Chelsea anaenda Real Madrid. Umemwona alivyopotea? Umeelewa? Tumwangalie nani? Shevchenko. Umeelewa? Alivyopotea. Anatoka Juve anakuja wapi? Inter Milan anakuja wapi? Anakuja Chelsea. Alafu nenda kamwangalie Dzeko vile vile alivyopotea. Kamwangalie Cristiano Ronaldo wakati anatoka Real Madrid anaelekea wapi? Anaelekea Juventus. Mechi za kwanza alivyoaso.
Mambo yalikuwa magumu.
Kwa hiyo yani vitu kama hivyo vinafanya vinatokea katika mpira wa nini? Katika tasnia ya mpira. Kwa hiyo usajili ni kitu kingine, performance ni kitu kingine, kwa sababu mchezaji ana vitu vingi, ni mwili wa binadamu. Siku zote kuna climate inaweza ikamkataa, kuna mifumo ya timu inaweza ikamkataa, kuna kichwa chake kisaikolojia labda kutokana na sehemu aliyoko. Yaani vitu ni vingi. Kwa hiyo ukimkuta mchezaji anasajiliwa na ana click, muogope sana.
Kwa namna ambavyo ninavyojua Jonathan Sowah mechi ya mwisho msimu wa mwaka 2024 2025 alimaliza na kadi nyekundu katika mchezo wa CRDB pale Zanzibar. Kama mtamkosa kwenye mechi dhidi ya Yanga, unaona kabisa ni mechi ambayo itakuwa na ugumu kwenu kwa sababu ni miongoni mwa mastriker ambao ni top sana kwenye ligi yetu.
Hapana, sawa, pale tuna Mukwala, tuna Suleiman Mwalimu.
Ndio?
Sawa eh? Tuna mchezaji pale ametoka Wydad Casablanca amekuja Simba.
Sports Club.
Ametoka kwenye timu ndogo ya Wydad Casablanca amekuja kwenye timu kubwa ya Simba.
Bwana acha mambo yako. Sasa hapo unazungumza.
Mbona hii mnaikataa?
Yaani kwa Wydad ni kubwa, ni ndogo.
Kwani ukubwa ni nini? Si renki.
Kwenye rank.
Kwenye mafanikio wametuacha, lakini kwenye renki ya CAF kwa sasa Simba ina maana ni kubwa kuliko Wydad. Kwa hiyo yule ametoka kwenye timu ndogo kuja kwenye timu kubwa.
Kutoka ndogo.
Katoka kwenye timu namba 8 kaja kwenye timu namba 5 barani Afrika.
Kwa hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi. Kwa hiyo una Suleiman Mwalimu pale amecheza mpaka kombe la dunia. Sasa uwezi ukafanya nini? Ukajutia kwamba tukimkosa Soa ndio tayari utakuwa umefanya nini? Umeelewa?
Utani wa jadi haujawahi kuisha JB.
Utani wa jadi hautoisha.
Hauishi.
Haujawahi kuisha na hautoisha.
Watani wameanza. Nilimsikia afisa habari akisema kwamba kama mpo tayari, wapo tayari kuwaomba radhi Bandari wasije wiki ya Mwananchi iwe kama ngao ya jamii, kwa sababu pia ngao ya jamii pesa zinazopatikana zinakwenda kusaidia watu ili mpate muda wa kujiandaa.
Kwanza ile propaganda wameianzisha wao. Wao ndo waliandika barua TFF kwamba wanataka mechi iwe postponed kutokana na aina ya usafiri watakaotumia kuelekea wapi?
Kwamba wao kwenda Angola.
Kuelekea Angola. Ina maana Angola Tanzania tu Angola ni masaa 9. Simba hapa Botswana ni masaa 3 4 shafika.
Kumbe sio nyie.
Sio sisi. Kwa hiyo wao ndo waliandika ile barua ili sasa kuonyesha kwamba yani sio wao walioandika ndo wakaisukumia Simba. Simba hatujaandika ile barua sisi.
Lakini kwa namna ambavyo wamezungumza kweli, najua hizi kutokea, lakini nyie mnatamani itokee hivyo siku moja. Yaani kwamba yani mchezo tarehe 12, yani shida yao yani kama wana tarehe 16 mbali, yani wao wanavyoona.
Kutokea nini? Hawa ni watu wa propaganda. Alafu propaganda zao huwa mara nyingi lazima waiingize Simba ili waweze kuibrand timu yao. Kuanzia jezi zao, kuanzia sajili zao, yani kila kitu chao. Hawawezi kukibrand kitu chao mpaka wahitaji Simba. Kwa hiyo mimi sishangai, ni vitu vya ajabu, ni vitu vya kawaida sana kwa Young Africans katika kubrand timu yao, katika kuhitaji nini? Kuhitaji Simba Sports Club.
Sawa. Vilabu vyote vinne, nazungumzia Simba, Yanga, Klabu Bingwa, Azam, Singida, mnaanzia nje.
Wenje!
Kwa namna ambavyo sasa unazitazama timu zote hizi nne ambazo zinakwenda kuwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, unaiona Tanzania msimu huu kwa michuano ya kimataifa tukipeleka zote makundi, au unaona kabisa hapa kuna wengine hapa tutaachana nao mapema
Msimu huu, mwaka jana timu moja imeenda finali, moja imeishia makundi.
msimu huu?
Msimu huu angalia grafu ya Yanga.
Sasa anaanza
Yanga msimu huu makundi yaingie.
kwa namna ambavyo unatazama usajili zao.
Aina ya timu waliosajili, wachezaji wengi wale ni wapi, afu wanatakiwa waende wakakopi Kitu kile kile kilichokuwa kinatolewa na wale wachezaji kwa aina ya timu waliokuwa nayo na timu waliopangiwa, Yanga hatoboi msimu huu.
Yanga.
Inawezekana Yanga akaishia kwenye preliminary stage. Kama atapita hapa kwenye preliminary stage, Yanga makundi ataenda.
Yanga hii.
Asipopita hapa kwenye preliminary stage, biashara yake imeisha. Wale Wiliete Benguela sio timu ya mchezo mchezo.
Ndio.
Ligi ya Angola wote tunafahamu ligi ya Angola ni kubwa, inatoa wachezaji bora, wachezaji wengi. Wachezaji wa Angola wanunuliki kizembe. Ukiona mtu kaenda kununua mchezaji Angola ujue ana hela. Si umeelewa? Sasa Wiliete Benguela ni timu ambayo imecheza mechi 30 kwenye ligi yao. Wameshinda mechi 18, wamefungwa 6, wamesuluhu 6. Wamemaliza na pointi 60. Tofauti ya pointi yeye na Atletico di Luanda ni pointi 6.
Yanga walimeta Coutinho hapo.
Atletico di Luanda amecheza mechi ngapi? Mechi 30, ameshinda mechi ngapi? Mechi 20, amesuluhu mechi 6. Kwa amemaliza na pointi 66. Kwa amemwacha pointi 6. Kwa hiyo huyu Wiliete Benguela ameshika nafasi ya pili, tofauti ya pointi 6 na Atletico di Luanda. Na kila mtu anaifahamu Atletico di Luanda ni timu bora, ni timu kubwa, lakini waligawana pointi. Huyu kashinda nyumbani kwake pointi 3 na huyu kashinda nyumbani kwake pointi ngapi? Pointi 3. Kwa hiyo Wiliete Benguela, Yanga wasije wakaiandaleti, wasije wakaingia kichwa kichwa.
Aha.
Na Yanga kinachonitia mashaka, hajawahi tangu aanze kucheza mashindano ya kimataifa, hajawahi kukutana na timu ngumu ambayo inacheza home and away, Yanga akafuzu.
Hajawahi kutoboa.
Hajawahi kutoboa. Kwa sababu ukiangalia hii misimu yote hii Yanga hii, sawa, huwa mara nyingi mechi zake, timu zake anazocheza nazo zinacheza mechi hapa hapa. Sasa wale Wiliete Benguela, njoo Angola nije Tanzania.
Njoo nije.
Njoo nije. Sasa hii italeta matatizo kwa nini? Kwa Yanga, na kutokana na aina ya kikosi alichokuwa nacho.
Huwezi jua, wanaweza nao wakafanya makubwa, kampiga mtu ndani na nje ndani.
Unajua kwa nini Simba wamechukua baadhi ya wachezaji wana experience ya mashindano ya kimataifa?
Kwenye mpira si inawezekana. Niambie kwa nini?
Mfano Neo Maema ana nusu finali ngapi?
Nyingi tu akiwa na Mamelodi.
Yule ukija Lucien Delorme ana nusu finali ngapi?
Nyingi tu akiwa na Mamelodi.
Na wana mataji ya finali ya klabu bingwa nini? Ya African Football League, wamevaa medali na wamechukua ubingwa wale jamaa. Kwa hiyo tumeleta wachezaji wadogo na tumeleta wachezaji wengine wadogo hapo wana experience kubwa. Neo Maema miaka 28 29. Lucien Delorme miaka 28 29. Na washaitumikia timu ya taifa nini? Ya South Africa. Kwa hiyo wana experience kubwa ya mashindano ya kimataifa.
Kwa unamuona mnyama hatua gani? Maana umesema
Yaani mnyama namuona kuanzia nusu finali. Yaani sisi huku sio shida zetu.
klabu bingwa huku mwanzo.
Huku mwanzo sio shida zetu. Mimi napiga mahesabu kuanzia robo kwenda juu. Na ndio maana hata Yanga wamerudi kwa sababu hawana nature kama ya Simba. Wao wamerudi moja kwa moja, wameanzia nini? Wamerudisha target yao kwenye nini? Kwenye makundi, kutokana na aina ya kikosi walichofanya nini? Walichokuwa nacho.
Huoni kwamba ni mtego?
Mtego anamtegea nani?
Yaani kwamba wametengeneza mazingira wachezaji wao sio na pressure nini?
Yaani mtego wametengeneza haya mazingira kwa mashabiki wao. Pindi watakaposhindwa kuingia hata makundi. Umeelewa eh? Basi wasije wakaenda wakafanya nini? Wakawabeza. Wasije wakawamaki. Na maana wamewatengenezea tolerance mashabiki wao. Ile ni wigo, self defense.
Sasa ikitokea
Uwezi ukatoka robo finali. Tena umecheza kwa ushindani na Mamelodi Sundowns.
ndio
Ushacheza finali ya shirikisho.
shirikisho.
Alafu target uje urudi, yani ujirudishe nyuma. Yaani sawa sawa na mtoto ambaye ameshika nafasi ya 4 darasani, alafu unaambiwa eti anarudishwa, anarudia tena darasa nyuma. Hivi inawezekana? Wewe ungekubali?
Sawa bana. Tumalize na hii. Msimu wa mwaka 2025 2026 ni msimu ambao wana Simba licha kwamba mnavaa jezi nzuri, mnajinasibu, mna wachezaji wazuri, kila kitu kipo sawa kama ambavyo umezungumza, mnatia tiki. Msimu mpya unaanza tarehe 16. Manake hapo ndio msimu unaanza, unaweza ukaanza vizuri, unaweza ukaanza vibaya, lakini umezungumza kwamba mechi moja haiwezi kufanyaje? Haiwezi kuharibu timu. Unaiona sasa Simba msimu huu mkienda kurejesha mataji ambayo yamepotea, lakini pia kurudisha heshima, kwa sababu hatujui mpira unakotokea. Mtani akishinda mimi sijui inakuwa mara sita. Unaona kabisa itakuwa ni ugumu kwa GB hata kuzungumza inakuwaje.
Mimi kwangu haiwezi kuwa ugumu kwa sababu kwanza hatutengenezi timu kwa ajili ya kucheza na Yanga.
Nyie
Yaani hicho mwana Simba anatakiwa aelewe.
na Simba ajue.
Sisi tunaandaa timu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa pamoja na ligi nzima kwa ujumla, mashindano yote.
Yeah.
Si umeelewa? Real Madrid mpaka sasa hivi na Barcelona kashafungwa mechi ngapi? Si umeelewa? Leo unapozungumzia Dortmund kashafungwa mechi ngapi? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na mpira wa Tanzania unajulikana, fitina nyingi, mambo ni mengi. Mechi ya dabi na mambo mengi, tradition ni nyingi. Kwa hiyo mwana Simba usije hata siku moja sawa ukajiwekea mazingira eti tukifungwa dabi tayari eti timu yako mbovu sijui nini.
Sawa? Dabi itabakia kuwa kama dabi. Dabi na constructive, dabi na destructive. Si umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi ya timu kuelekea kwenye msimu mpya. Ndio tunachoangalia wana Simba.
Hicho tu.
Hicho tu.
Mengine hayo yakija haya.
Haya mengine tuangalie msimu. Sawa? Msimu unaanzaje, unaendelea. Yaani kikubwa tuangalie viongozi wetu wametuandalia timu ya aina gani, benchi la ufundi letu liko vipi, na sisi mashabiki tunatakiwa tuishije. Na tusamini vya kwetu, yani tuishi maisha ya kisimba Simba. Kila siku nawaambia wana Simba, yani mpira wa sasa hivi tunatakiwa tuishi maisha ya kisimba Simba. Mtu wa Real Madrid anaishi maisha ya Real Madrid, Real Madrid. Si umeelewa? Hata muangalia mdhamini wa Real Madrid hapa nani? Sawa?
Ndio.
Yeye atadili na mdhamini wake, atampa marriage nini mdhamini wake. Ataangalia wadhamini wote waliokuwepo kwenye jezi nini? Jezi yao, basi wataenda watafanya, watawasupport ili kuwatia nguvu katika kufanya nini, kuisupport nini timu yao. Ndio maana neno kuisupport timu. Kuisupport timu sio kwenda kushangilia tu. Yaani unaanza na wadhamini.
Kwanza.
Unataka kunywa soda basi kamata Mo, kamata kinywaji cha Mo, kwa sababu yeye ndio tayari ndio anayehudumia timu na yeye ndio anayedhamini timu yako.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Unataka kununua jezi ya Simba, basi jitahidi uvae jezi original ambayo inatengenezwa na mdhamini wako nani, ambaye ni Jayrutty. Na hata kama kuna kitu kingine ambacho anatengeneza Jayrutty, twende tukamsupport. Mimi sasa hivi nina slogan yangu nakuja.
Wewe inaitwaje?
Inaongea. Nunua jezi ili tupate uwanja from Jayrutty.
Wewe
Si umeelewa? Kwa sababu tayari ameshatangaza na watu washakuja. Watu wa preliminary, kwanza preliminary stage zile za ujenzi wa uwanja tayari wameshaingia. Sasa ili tupate uwanja, maana yake mtu anatakiwa awe na pesa. Pesa ataipata wapi? Tununue jezi.
Mimi naanza nawe, tunamaliza naye, tunaikagua ina bakoni.
Hii jezi ina bako.
Maana hapa kwenye ofisi ya GB kwa nje nasikia hapo zinauzwa.
Bako ni hapa. Umeelewa? Umeelewa? Bako ni hapa.
Bana, kweli GB amekula wenyewe, bakoni ipo. Alafu hii medium ujue.
Na hizi hii medium. Lakini angalia mimi imenikaa.
Hatari.
Lakini tofauti na misimu mingine, ukiletwa medium mimi nisingevaa medium.
Imekaa vizuri. Singevaa.
Ningevaa kuanzia X large.
Kweli za kule Ulaya.
Lakini msimu huu ni Ulaya. Yaani ukiambiwa medium medium, ukiambiwa X2 X2, ukiambiwa X3 ni X3.
Si
Si umeelewa?
Kiambiwa large large.
Na zote ninazo. Umeona?
Zote unazo. Bana GB ana mambamba.
Umeona bwana?
Uzi huu hapa.
Mnyama mwingine huyu hapo, huyu mnyama wa blue. Si umeona aina ya kitambaa?
Mnyama wa blue. Kitambaa chenyewe hichi.
Umeona bwana? Yaani unavaa kwenye joto, unavaa kwenye baridi. Yaani jezi kipindi cha joto inakupa baridi, kipindi cha baridi inakupa joto.
Bana, Inakupa joto.
Umeelewa bwana?
Bana, GB una hatari.
Kama umesoma jiografia kuna udongo fulani unaitwa Loess deposit. Umeelewa bwana? Katika physical geography ndio jezi ya Simba sasa hivi ilivyo. Huu ndio uzi wa Diadora.
Bana GB, niseme asante sana.
Thanks a lot.
Shukrani sana na kila laheri.
Asante sana.
Kwa sababu ni mwezi wa 9, ni mwezi ambao
Nashukuru. Wana Simba wanatakiwa waende wakazigombanie jezi. Simba Day hatutaki kumuona mtu amevaa jezi ya zamani.
jezi nyingine.
Tuvae jezi yenye Betway, tuvae jezi yenye chata ya Diadora.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza weka historia kuvaa jezi ambayo ina chata nini? Diadora from Jayrutty. Tumheshimishe Jayrutty kwa sababu na yeye ametuheshimisha wana Simba.
Bana kila laheri.
Asante.